Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Niliweza kuletea bwana story kwamba Esma bwana aliweza kutoa nafasi kwa mashabiki zake kuweza kuongea nao kupitia kuchat kule kwenye Insta story. So walikuwa mashabiki wanauliza maswali yoyote na Esma Platnumz anakuja anawajibu. Unaona bwana. Sasa tuliweza kuona jinsi ambavyo Esma bwana aliweza kujibu maswali tofauti tofauti kuhusiana na mwanamke ambaye anatarajiwa kuolewa na Diamond Platnumz, kuhusiana na bifu ambalo watu walikuwa wanasema lipo kati ya Zuchu pamoja na hiyo familia yao, Mama Dangote pamoja na Esma, vile vile issue nzima ya kumchagulia Diamond mwanamke. Sasa hivi bwana kaendelea tena kutoa hiyo nafasi kwa mashabiki waweze bwana kumuuliza maswali tofauti tofauti na yeye ataenda kuwajibu. Huyu hapa akaja akasema kwamba I love you, I love you and Toto Kibonge T, kwamba nakupenda we pamoja na Kibonge Taraji. Esma akaja akasema asante. Kwa sababu kwamba mafuta ya nazi yapi da Esma unaotumia? Parachuti ama unasemea yapi wewe? Esma akaja akajibu kwamba anatumia Virgin Cocoa Butter. Huyo mwingine anasema kwamba unatumia body spray gani? Esma akaja akajibu kwamba body spray Victoria's Secret. Huyo mwingine akaja akasema picha ya bila makeup please. Esma Platnumz akaja akasema hiyo hapo. Huyo akaja akasema kwamba una mume, na kama jibu hapana, shida ni nini na umri wako naenda? Esma akamwambia kwamba anahisi bado wakati wake sahihi. Mwingine akaja akasema kwamba yale majibu ya hospitali Esma si utuambie, mimi nilitamani awe mdogo wake Taraji. Esma akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mdogo wake Taraji mwakani inshallah, najipanga kulea mwenyewe. Huyu mwingine akaja akasema napenda unavyokuwa hujali maneno ya watu. Esma akamwambia kabisa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba I love you. I love you sana sister. Keep working. Mwambie Mama Dangote nampenda pia. Allah awaweke. Esma akaja akamwambia amen. Mwingine akasema kwamba wewe unavyoona Zuchu na Aaliyah wanaelewana kweli? Koze kama kuna kabifu fulani hivi. Hebu tuambie hapo. Esma akaja akasema kwamba mimi naona kama hawaelewani. Watakuwa wanatafuta kiki wale. Wewe unaonaje? Unaona bwana Esma bwana majibu yake kidogo unaweza ukabaki hoi. Anasema kwamba mimi ninavyoona jamani, kama Zuchu na Aaliyah wana kabifu fulani hivi. Yeye anasema kuna anasema kwamba hebu tuambie. Alafu Esma akaja akasema mimi naona kama hawaelewani, watakuwa wanatafuta kiki. Kwa sababu kwamba wewe sister, sikia, mimi najua kama una date na Zungu Boy. Esma akaja akasema kwamba kaa ndo nasikia kwako ndugu yangu. Yakaja akasema nakupenda sana dadangu, mpambanaji sana wewe. Esma akamwambia asante sana my love. Kwa sababu kwamba nakupenda sister, unapambana sana. Esma akamwambia asante my love. Mwingine sasa kwamba nakupenda sana sister, unapambana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba do you love sex? Do you love sex? Esma akamwambia sana. Do you love sex? Esma akasema sana. Anapenda sana kufanya mapenzi. Penda mno. Tali kweli kweli. Esma anasema anapenda sana kufanya mapenzi. Akarudia tena lile swali do you love sex? Esma akaja akasema sana. Huyu mwingine anasema kwamba oh, you're so beautiful. Esma akaja akasema thank you so much. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba hivi ni kweli una date na Koi mzungu? Esma akaja akasema jamani, nimechoka haya maswali yenu. Mimi na Koi mzungu wapi na wapi? Sasa kwamba lini una mpango wa kuongeza mtoto? Akaja akasema mwakani inshallah. Kwa sababu kwamba Zuchu na Aaliyah unampenda nani? Ya Esma akaja akasema mimi nawapenda wote. So Esma alikuwa anajaribu kweli kujibu maswali katika kwa kutumia akili.
Na kubalance pande zote ili asije akaleta gumzo mitandaoni, kwa sababu tamko lake moja tu linaweza likabadilisha upepo kabisa. Kwa hiyo Esma akija akasema kwamba Zuchu bwana anamrogaga Aaliyah. Ya. Manake Insta yote inahamia kwake na anakuwa amebadilisha upepo kabisa wa kila kitu. Dada wa Diamond akasema Zuchu anamloga Aaliyah. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz kakako kivipi yani? Esma akaja akasema yule ni mtoto wa jirani yangu. Ili jibu la Esma bwana, eti kwamba wewe na Diamond ni kakako kivipi, eti ni mtoto wa jirani yangu? Kwa sababu kwamba you're so cute mom. Esma akaja akamwambia thank you so much. Wewe ongea sasa kwamba una boyfriend. Esma akasema hata sijui. Kwa sababu kwamba una date? Akasema kwamba ana date mwenyewe. Esma akamwambia kwani uko single? Esma akaja akasema hata sijui. Mgia saa kwamba Zuchu ni wifi yako. Esma akaja akasema hata sijui. Huyu akaja akamwambia una mpango wa kuzaa tena? Esma akamwambia ninao sana tu na mwakani inshallah nitapata mtoto. Kwa sababu kwamba mbona ukiolewa unaachika mapema? Esma akamwambia hilo ni tatizo hata mimi sijui. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Simba akija kwako kama dada yake anaomba umshauri, anataka kuoa na wewe umchagulie Aaliyah au Zuchu, unamchagua nani? Sasa mimi nitamwambia aoe wote, yeye ni mtoto wa Kiislamu, wake wanne inaruhusiwa. Kwa sababu kwamba unatumia product gani kwenye ngozi? Akasema kama mafuta ya nazi. Kwa sababu kwamba kati ya mawifi zako wote unampenda nani? Daesma, usiwe mnafiki, funguka. Esma akamwambia mimi nawapenda wote, Zari Boss Lady, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna Oketch na wengine wote ambao Diamond Platnumz ashakuwa nao. Esma anasema wote yeye anawapenda, hakuna ambaye hampendi. Kwa comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.